Ndugu mtazamaji wa OmbaMungu TV, Mfariji TV na Utakaso TV, karibu hapa studioni na tuna mgeni wetu anaitwa Heshima Ombamungu Ngalama. Karibu sana.
Asante sana mchungaji.
Hapa studioni mimi naitwa Dr. Musa Muneja, mfanyakazi wa University of Arusha, na karibuni sana katika episode ya leo ambayo itatazamwa na mamilioni ya watu barani Afrika na Ulaya na sehemu mbalimbali za dunia. Na kabla tujaendelea na kipindi chetu kizuri, naomba tuanze kwa ombi. Mwenyezi Mungu, asante kwa muda huu mzuri. Tunaomba Roho wako mwema amwagwae kwa wingi, yaani mvua wa masika, atuongoze katika jambo hili jema, takatifu na tukufu. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu sana kwa mara nyingine, mchungaji.
Asante sana mchungaji.
Ulinisimulia kitu fulani wakati fulani, leo nikaona kwamba ni vizuri niwaletee jambo hili katika episode ya leo. Tuambie kwamba isiwe kwa kifupi, wewe ni nani na ulizaliwa wapi? Karibu.
Okay, asante sana. Asante sana mchungaji. Kama ndugu mtazamaji ambao unaendelea kufuatia kupitia OmbaMungu TV, Mfariji TV na Utakaso TV, ninapenda kukukaribisha katika kisa hiki makini. Mimi kwa sasa ni mchungaji, lakini nimezaliwa katika kijiji cha Kasana huko kata ya Kizazi, tarafa ya Mabamba, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma.
Wow, wewe ni mtoka mtu wa Kigoma.
Yeah, mimi ni mpenda karanga sana.
Na huko nadhani pia kuna dagaa na dagaa wanaitwa dagaa wa Kigoma.
Yeah.
Nadhani next time tutaomba utuletee dagaa hapa studioni.
Amen.
Aya, asante sana. Okay. Kwa hiyo habari, kwa hiyo wewe umekulia sana sana katika mkoa wa Kigoma.
Yeah, nimesomea shule ya msingi Kasana iko Kigoma na sekondari Mount Samba Secondary School ambayo iko Kigoma. Yeah.
Okay. Na wazazi wako ni watu wa madhehebu ya kanisa lipi, ya Kikristo, Uislamu?
Mzazi wangu Omba Mungu by the way hakuwa na dini mahala popote. Alikuwa ni mpagani tu, mnywa pombe. Hakuweza kufanikiwa kuwa na mlango pa kwenda kuabudia.
Okay. Kwa hiyo hawakuwa na dini maalum.
Yeah. Hawakuwa na dini maalum.
Okay, jina lako kwanza wenyewe liko very interesting, Heshima Ombamungu.
Naam.
Nadhani kila mtu huwa analishangaa kwa nini likawa katika construction hiyo.
Yaani unajua kule kwetu Kigoma walikuwa naita majina likiwa na maana.
Ndio.
Wakati nazaliwa baba na mama walikuwa wanaheshimiana. Wakasema heshima ni kuheshimiana, tumuite mtoto Heshima. Lakini baba yangu wakati pia anazaliwa, bibi alikuwa ni mgonjwa. Kwa alijifungua kwa kumuomba Mungu, wakamwita Omba Mungu.
Ndio.
Ndio maana hayo majina Omba Mungu.
Heshima Omba Mungu. Oh, natamani sana niwe na jina zuri kama la kwako. Sasa Pastor Omba Mungu,
Naam.
hebu tueleze kifupi historia yako, jinsi Mungu alivyokuokoa na hapa hadi alipokufikisha. Kwa kifupi, ulikuwa wapi na nini? Kwa kifupi, hebu anze kutueleza.
By the way, kwa kweli namshukuru Mungu mpaka leo kusimama kumtumikia, nimepitishwa katika moto.
Ndio, moto.
Moto mkali. 2014 nilikuwa nikifanya kazi za uchenjuaji wa dhahabu kule Geita.
Geita.
Kulingana na changamoto za maisha, na unafahamu ya kwamba mafanikio huwa yanakuja na majaribu.
Ndio. Ndio.
2014 nilianza kazi tu za kufanya kazi za kusukuma chepe. Sijajua kama naelewa chepe.
Nini? Bereshis?
Bereshi, by the way, bereshi, koleo.
Okay, Sawa.
Nimefanya hizo kazi kwa uaminifu. Kawa nashangaa, huyu amemaliza form 4, mbona anafanya kazi ngumu tena kwa kujituma? Kupitia kufanya kazi kwa uaminifu na kujituma, nilipandishwa daraja la kuwa supervisor kwenye kampuni.
Naam. Ukawa mnyapara mwenye hadhi fulani.
Yes.
Okay?
Kwa wale wadai wako wakawa wanakuja ninawaajiri mimi.
Dei wako ukimaanisha nini?
Anayefanya kazi analipwa kwa siku. Yeah, ndo day worker.
Aha. Okay, Kiswahili hicho.
Yeah.
Okay, kwa hiyo wewe ukawa unawalipa, maana yake ulipandishwa cheo.
Nilipandishwa cheo ndio. Nikawa nafunga taarifa zao na
Ulikuwa ni mgodi wenye watu kama wangapi?
nilikuwa na wafanyakazi 70.
Wafanyakazi 70?
Yes.
Utakuwa ulikuwa umeaminiwa sana.
Niliaminiwa mno.
Na wakati huo maisha yako ya kidini yalikuwaje?
Kipindi hiko nilikuwa namcha Mungu nikiwa Mwalasi. Lakini kipindi hiko sasa 2014 nikakutana changamoto baada ya kupanda daraja. Kuna baadhi ya watu ambao hawakufurahia mafanikio yangu.
Ndio.
Kwa hiyo shetani aliwatumia, wakafanya mbinu namna gani ya kuweza kuniondoa kwenye nafasi nilikuwa nimeipata.
Ndio. Ndio.
Niliugua, nilibeba Nilirogwa by the way, nikawa kichaa.
Mhm. Mm. Hebu subiri kidogo. Unasema kwamba ulipokuwa ukifanya kazi katika huo mgodi, unaamini ulirogwa
Yeah.
na unaamini ulikuwa kichaa. Ulithibitishaje kwamba ulikuwa ni kichaa
Kwa sababu kuna vielelezo ambavyo baada ya kupona ambavyo vipo hata leo.
hata leo? Kama nini vile?
Kuna picha ambayo nilipigwa wakati ninaumwa ambayo ilikuwa nimefungwa kamba nyuma mikono.
Mhm. Mm.
Yeah, kwa hiyo inathibitisha, na hata nguo nilizokuwa nimezivaa hazikuwa za kwangu, maana za kwangu nilikuwa ninazitupa, naona zimerogwa, haikuwa mimi kwa kweli.
Zilikuwa za ajabu. No, pole. Pole sana. Mm.
Asante sana, asante sana.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo unadhani ndugu wa karibu, wazazi, ndugu na jamaa walilichukuliaje hilo kwa wakati huo kabla hali yako haijabadilika kuwa katika afya na akili timamu,
Kwa kweli wazazi waliumia sana, walifanya jitihada sana.
na walifanya jitihada gani?
Nilipelekwa Geita hapo nikatibiwa kwa waganga wa kienyeji ikashindikana.
Mhm.
Nikapelekwa Kigoma, wakapeleka kwa waganga wa kienyeji ikashindikana.
Mm.
Wakaenda mpaka Burundi, wakavuka Macedonia kwenda kutafuta dawa ili niweze kupona, lakini haikuwezekana.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini wakati naletewa dawa, kuna sauti kikinifuata kwamba mwanangu, hautakufa wala wewe utapelekwa kwa waganga, waambie wakupeleke kanisani utapona.
Mm. Mm. Mm.
Huu ugonjwa unaoumwa hakuna mwanadamu anayeweza kuponya.
Mm.
Ndicho nilichokuwa nasikia nikiwaambia, wanasema yeye anaongea na Mungu, amekuwa malaika.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ni kwa kupigwa na kufungwa kamba.
Walikuwa hawaamini hilo.
Hawasadiki.
Mm.
Yeah.
I see. Kwa hiyo sasa baada ya hiyo unadhani ilichukua kutaabika kote huko kulichukua kama miaka mingapi vile?
Takriban ilichukua mwaka mzima.
Ilikuwa ni mwaka mzima ambao kwa kweli tunaweza kusema ulikuwa ni mwaka ambao ni mrefu sana, kwa sababu machungu na fadhaa na kuaibika ni mwaka mzima, lakini inaonekana kama miaka mingi sana.
Mwaka mzima. Mzito sana. Sana.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani nilikuwa silali.
Mhm.
Kichwa kilikuwa kinawanga.
Mm.
Nasikia yani kichwa kinauma, natamani kwenda kujitupa kwenye maji.
Ndiyo.
Kinachemka.
Mm.
Nilipata mateso mazito sana.
Ndiyo.
Na ndiyo maana nina uchungu mzito na adui shetani.
Mm. Una uchungu mzito na unadhani nani aliyekufikisha kufanya kuwa na uchungu na shetani?
Nina hasira naye. Ni Mungu tu peke yake.
Mungu, yani Mungu nani? Ni Allah au nani?
Yeah.
Mungu anayeitwa nani?
Mungu muumba mbingu na dunia, anayeitwa Yahweh au Yesu Kristo.
Au Yesu Kristo? Okay, asante sana, asante sana.
Yeah.
Hapo tuko vizuri, mtumishi wa Mungu, heshima omba Mungu au shuhuda ni mzito, najisikia kuomba wakati tunapoendelea kusikiliza ushuhuda.
Yeah.
Mwenyezi Mungu, jambo hili ni zito, jambo hili la pekee, ninaomba wafanye watazamaji pamoja na mimi tuendelee kuwepo mpaka muda hii episode itakapokuwa imekwisha, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Tuendelee. Okay, kwa hiyo baada ya hapo iliendeleaje mpaka ukatokeza sasa afya yako ikarudi? Ilikuwaje?
Ilivyofika saa kwamba mama mzazi aliuza mbuzi zote.
Pole sana.
Asante sana. Wakafika saa mpaka kuuza mashamba ili niweze kupona.
Ndio.
Ikawa naambia mama, utahangaika bure, sitaweza kupona.
Mhm.
Naomba hii kitu mwachie Mungu tu, kama nikufa niacheni.
Mm. Mm.
Ikafika saa nikawatangazia waganga wa kienyeji, atakayeleta dawa nitamfyeka panga nione kama haitazama, kwamba kuna watu wanachuna wanaenda kugangwa madawa kwamba panga lisiingie wala bunduki.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mimi nikasema kwa jina la Yesu panga litaingia.
Mm.
Sitaki dawa kuanzia leo, niacheni, kama nikufa nifie mikononi mwa Mungu.
Mhm.
Kitendo hicho cha kukataa madawa ndipo mlango wa kufunguliwa kwangu ulitokea.
Mhm. Haleluya.
Baada ya hapo nikaanza kutafuta kwenda kuombewa.
Mhm.
Ikafika sana waendea watu waniombee, wananikimbia.
Mhm.
Nani aombee kichaa?
Mm.
Baada ya kukosa msaada, ndipo Mungu akanipatia tumaini.
Ndio. Mhm. Ilikuwaje?
Naelekezwa, naambia mwanangu, tafuta Biblia. Hili neno la Mungu, hii ni tiba, hii Biblia.
Biblia. Mm.
Niambia mwanangu, tafuta Biblia. Hiyo sauti ilinisukuma sana, tafuta Biblia.
Ndio. Mm.
Nikaitafuta kwa mama mmoja, ilikuwa Jumatano moja hivi, akiwa anatoka kanisani.
Mhm. Mm.
Kaambia mama, unaweza ukanisaidia Biblia ya Jumapili ya akanipatia ile Biblia.
Makanisa ya watu wanaoabudu siku gani? Okay. Okay.
Akawa naogopa, heshima hutaichana. Naambia naam, sitaichana.
Mm.
Nilivyopewa nilikumbatia, nikaweka kifuani mpaka nyumbani.
Amina. Ndio, ndio, ndio.
Nikafika nyumbani nikapiga magoti, nikamwambia sijui kuomba. Naambia kama unavyoongea Omba hivyo hivyo, ila litaje jina la Yesu mara 200, hata mara 200. Kwa hiyo nilikuwa nikitaja kwa jina la Yesu vinanirusha huko ukutani, nilikuwa nimejaa madonda yote mwili mzima.
Oh no, oh no, pole sana.
Asante sana.
Mm.
Nilijaa madonda maana nilikuwa nikisema kwa jina la Yesu.
Na wewe tangu uanze kuchukua Biblia kama hii, ilichukua kama muda gani unajiombea basically kwa Yesu?
Takribani
Siku ngapi? Labda siku moja?
niliomba takribani karibia mwezi mzima, Bwana akiendelea kunipima imani yangu, ndipo akanipa mtihani wa mwisho.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nikaambiwa, mwanangu, ninahitaji uingie kwenye maombi ya kufunga.
Ndio.
Nikaonyesha Biblia kwenye ile neno la Mungu linalosema kwenye Mathayo, mengine si kwa kuomba tu.
Sasa ngoja nikuulize mtumishi wa Mungu wa heshima.
Na
Hii Biblia ulikuwa unaweza kuisoma pamoja na hali yako hii ambayo inaonekana ni insane, yani
by the way, nilikuwa nikisoma mara macho yasione, na mimi nasema kwa jina la Yesu ninaona. Kwa hiyo ni mapambano,
lakini ukisoma unaelewa.
naelewa, lakini mara pengine vinafanya macho naona ukungu, siwezi kusoma maandiko.
Mm. Ndio.
Lakini baadaye nikaa naambia sema kwa jina la Yesu ninaona. Kwa hiyo nikaanza kwa jina la Yesu ninaona, ninaanza kusoma.
Mm.
Mara nasoma ninaungua, Mungu amufe. Kwa hiyo ni mapambano.
Mm.
Ndipo sasa naambia mwanangu, mengine si ya kuomba tu, hata kwa kufunga na kuomba.
Mm. Mm.
Nikaelekezwa kwenye kitabu cha Mathayo lile fungu.
Ndio.
Nikamwambia sasa ninafungaje?
Mm.
Sijajua namna ya kufunga. Naambia usile wala usinywe kitu chochote kwa siku tatu kavu, tatu kavu.
Ndio. Kavu. Ndio zinatoka tatu kavu hizo. Hamna hata kama maji jamani.
Naambia hakuna kunywa maji wala kula siku tatu, hata kajuisi hapana.
Hata kajuisi. Kapipi labda. Ha!
Kwa hiyo nikajifunga.
Sasa siku tatu rafiki yangu, si ungekufa jamani?
Hapana, sikuweza kufa. Nilijifungia chumbani.
Mhm.
Wazazi na ndugu ambao walikuwa hawaamini walidhani mapepo yamenitoa, wakawa nasema kikwetu yamtumia nadie kwamba mapepo yamenituma nisile.
Mm. Yamemuongoza kwenye kufunga. Mm. Mm.
Niliteseka sana, nika naumia, yani mimi najitambua, ila wao wanadhani ni mapepo yananitumia, hawaiamini nguvu ya Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Na katika muda huo ulikuwa pia unatumia muda kusoma neno.
nasoma neno na maombi, naimba na nyimbo pia, vinanirusha huko, ninaanguka nini, ila mapepo, nina Biblia yangu na kama mtaniachia zitapiga kelele, nguvu za giza zinapiga kelele, lakini nilikuwa ufahamu Mungu ameushikilia.
Na hiyo kurushwa rushwa na kuanguka ilikuwa inatokea. Una Biblia yako. Mm.
Cha kushangaa, ninajiombea pepo zinapiga kelele, lakini bado ufahamu wangu umeshikiliwa na Bwana.
Mm. Ndio.
Ndiposa katika siku ya tatu nilipofunga maombi, nilipoanza siku ya kwanza ikapita, ya pili nikaletewa jaribu.
Mm. Mm. Mhm.
Naambiwa mwanangu, nikaletewa picha ya wale wote ambao waliungana kunifanya kuwa kichaa.
Mhm.
Nikaletewa picha kwa wako watu watano,
Wa jinsia kike au kiume, mchanganyiko.
wa kike alikuwemo mmoja, wengine walikuwa wa kiume.
Okay. Mhm.
Naambiwa mwanangu, uko tayari kuwasamehe?
Aha. Hapo ndio kwenye jambo. Uko tayari?
Ndio kuwasamehe.
Mm.
Nikasema Mungu, kwa kweli mimi siwezi. Haiwezekani walivulishe nguo Geita, Kigoma mbele ya wazazi wangu, navua nguo mbele ya mama na dada zangu, halafu leo hii niwasamehe?
Mhm. Ndio. Ndio.
Maana kwani nina malengo kwamba nikipona niende Burundi nitafute radi niwapige wafe kwa radi.
Mm. Yeah. Roho ya kisasi hiyo.
Roho ya kisasi.
Niambie.
Ndipo Mungu akaanza kunielekeza swala la kisasi kwenye kitabu cha Warumi 12 fungu la 19.
Mm. Mm. Ndio.
Anasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, mimi nitalipa.
Ndio.
Naambia mwanangu usilipe, mimi nitalipa mwenyewe.
Sawa. Mm.
Nikasema Mungu nipe labda hiyo roho.
Mm.
Siku ya tatu nikarudishiwa hiyo hiyo njozi.
Mm.
Uko tayari kuwasamehe?
Naam.
Kitendo cha kusema Baba niko tayari kuwasamehe, alo, Mungu hakunyamaza.
Ndio. Mm. Mm.
Nilishangaa radi zilipita kichwani mwangu, pa pa pa.
Oh.
Nilishtukia niko chini, nimetoa makamasi ya njano, nimetoa natapika, nakuja kuanguka, naamuka, najishangaa nimevaa nguo chafu, akili zangu ziko shwari.
Ndio. Oh no. Mm. Mm.
Kwanza nilifuta historia, sikuelewa chochote kinachojiri.
Mm.
Na toka ndani namwambia mama, hivi huku nilifikaje?
Mm.
Na kazini kwangu ni nani ambaye anasimamia?
Kumbukumbu zimeanza kurudi.
Nilirudi naanza kukumbuka kazini.
Mm.
Je, mshahara nani amewalipa wafanyakazi?
Jamani.
Anasema mwanangu, ulikuwa unaomba nani?
Ni event ya mwaka mzima hiyo.
Hamkujua mimi sikuwa naumwa bwana, mlinifanya mimi niumwe.
Mm.
Sikujitambua kama nilikuwa naumwa. Nikamwambia naomba nguo zangu. Kuletewa begi, nguo zangu nzuri walibeba, zikabaki mbovu.
Mm. Mm.
Nikaoga, nikavaa hizo hizo, nikalia.
Mm.
Ndipo usiku Mungu akanijia katika njozi.
Mm. Mm.
Nikarudishiwa filamu nzima.
Nilivyougua, nilivyokuwa navua nguo, nilivyokuwa nawapiga watu wakija kuleta dawa.
Ndio.
Maana kwani watu 20 walikuwa hawawezi kunifunga mpaka nikubali,
Watu 20.
walikuwa hawawezi kunikamata mpaka nikubali wanifunge wao. Ndio haya fungeni.
Lakini ukiamua kukata unakata.
Nilikuwa ninazikata kamba nakimbia mpaka nikimbia mpaka mgodini GGM usiku wa manane, nikapigwa nikarudishwa asubuhi. La, kwa kweli baada ya hapo ndiposa Mungu akarejesha jinsi nilivyougua mpaka mwisho. Nikamwambia mwanangu, nilifuta ukurasa ili saa utakaposema kwamba Mungu ndiye aliyeniponya wasadiki, maana hakuna aliyeugua kichaa halafu akayakumbuka yote yaliyomtokea wakati anaumwa.
Asante mtumishi wa Mungu, Mungu naomba tuombe ombi fupi ili Mungu aendelee kupatia usikivu kuendelea kusikiza testimony hii.
Tuombe. Mungu mbaji mfalme, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema sana mno. Huu shuhuda nao utoa ni ulimwengu mzima unautazama. Ninaomba hata yule aliyekuwa amekata tamaa akiona kwamba yeye anayo mazito kuliko hata ya kwangu, Mungu kunalo tumaini ya kwamba tukikutumainia wewe Yesu unaweza kutuweka huru. Kwa jina la Yesu naomba Roho Mtakatifu, mvua ya masika ikawa juu yetu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.